Mimi naitwa ndugu Peter Dafi, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chamwino. Leo hii tumeandaa uzinduzi wa UVCCM JOGGING CLUB Chamwino ambayo tumeshirikisha ndugu jamaa na marafiki mbalimbali. Kuna club mbalimbali zilikuwepo ambazo zishaanza kufanya mazoezi ambao ndio wametuongoza kwenye mazoezi na vijana wengine ambao tumefanya mwaliko nao na vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi na chipukizi hao ambao mnaona tuko nao hapa na vijana wengine ambao tumeendelea kuwa nao hapa. Lengo la uzinduzi wa JOGGING CLUB hii ni kuhakikisha tunafanya mazoezi ya kila siku kwa wale ambao wataweza kufanya mazoezi kila siku asubuhi na mchana. Sisi wajumbe wa kamati ya utekelezaji kwenye wilaya ya Chamwino kila siku tunakimbia asubuhi na jioni. Kwa baadhi yetu ambao tunaweza kufanya hivyo, asubuhi na jioni tunafanya. Asipofanya mtu asubuhi anaweza kufanya jioni, asipofanya jioni anaweza kufanya asubuhi. Na wengine ambao wanakuwa bize katikati ya wiki, basi Jumamosi na Jumapili tunakutana kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lengo ni kuhakikisha tunaimarisha afya zetu na kuhakikisha afya zetu zinakuwa imara zaidi na kuwa bora kwa kufanya mazoezi. Lakini baada ya kukimbia na kuzunguka, tuliporudi uwanjani hapa tumefanya bonanza, na ndio ambalo kama unavyoona linaendelea huko nyuma. Kuna michezo mbalimbali, tunacheza cricket, kuna woodball inachezwa hapa na vijana wa chipukizi hawa na mwalimu wao anawafundisha, huwa anaitwa Chimbota, na kuna michezo imefanyika ya kula tikiti, michezo ya kunywa soda na michezo mingine mbalimbali ambayo imeendelea hapa. Hivyo lengo ni kuhakikisha tunatengeneza umoja na ujamaa katika kuhakikisha sisi kama vijana tunakutana mara kwa mara na kutengeneza teamwork ya ufanyaji kazi wetu ndani ya chama na nje ya chama, lakini na kusaidiana kwenye maisha mbalimbali ya kijamii. Mnapokutana hapa mnazungumza mengi, mnafanya mengi, lakini kikubwa zaidi ni kuimarisha afya zetu. Kama ambavyo mnafahamu, maradhi mengi yanatukabili sasa ambayo yanahitaji afya yetu pia iimarike zaidi ili kuwa imara kwa kuhakikisha ukilipata gonjwa lolote ambalo linakuwa limekukabili, basi mwili unapokuwa uko imara kwa mazoezi na afya bora, basi hautapoteza maisha yako. Hata kama utalazwa hospitali itakuwa ni kwa muda mfupi, lakini utarudi kuwa na kuendelea kuishi katika dunia hii. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo tumeandaa leo. Lakini baadaye jioni itakapokuwa imefika saa 9:30 tutaanza ligi ya mpira hapa. Tutazindua ligi ya mpira ambayo itatambulika kwa jina UVCCM Cup Chamwino. Ligi hii ya mpira itachezwa wilaya nzima katika kata 36. Kata hizi 36 watacheza huko kwenye kata zao kwa kuzishirikisha timu ambazo zinapatikana kwenye kata. Kwenye kata kuna vijiji katika zile kata na timu mbalimbali katika maeneo yale. Kwa hiyo patakuwa na kamati ndogo ya kata zile ambayo itaongozwa na katibu wa kata wa vijana, katibu wa CCM wa kata wa CCM na mwenyekiti wake na wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa kata pamoja na matawi. Watatengeneza timu mbalimbali, watazialika timu zile ambazo zinapatikana kwenye vijiji na kata zile, watazijumuisha, watafanya mitoano katika timu zile na kumpata mshindi mmoja. Sisi kama wilaya tutaenda kule kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa tisheti ambazo zitakuwa ni mshindi mkuu atapewa tisheti ya Umoja wa Vijana. Lakini tunawakaribisha wadau, ndugu jamaa na marafiki wanaokipenda Chama cha Mapinduzi pia kutusaidia kuchangia kutoa zawadi hizi mbalimbali ambazo wao wanaweza kuguswa kwa ajili ya kuzitoa. Lakini lengo letu sisi ni kuwapatia tisheti na zawadi zingine mbalimbali ndogo ndogo. Wakishamaliza kucheza kwenye kata, tutacheza kwenye tarafa. Tukimaliza kucheza kwenye tarafa, tuna tarafa tano. Tarafa tano hizi tukishacheza tutatafuta best loser mmoja ambaye tutamweka pale kwa ajili ya kutengeneza mtoano katika timu sita, ambapo tutacheza mpaka finali na mshindi atakabidhiwa kombe maalum ambalo litatambulika kama kombe la UVCCM Cup wilaya ya Chamwino, ambayo kila mwaka tutakuwa tunafanya mashindano haya kuhakikisha wanalishindania hilo kombe. Lengo ni kuhakikisha tunaendelea kuibua vipaji, na mimi binafsi yangu nimeshazunguka kata zote za wilaya ya Chamwino, nimealikwa kwenye uzinduzi wa ligi, kufunga ligi na kushiriki kwenye michakato mbalimbali ya ligi mbalimbali za makata. Kuna vipaji vikubwa sana viko huko mtaani vinakosa tu kuibuliwa. Kwa hivyo tunaendelea kufanya haya na kuonyesha hii ili angalau kuibua hivyo vipaji ambavyo viko huko machokoloni huko viibuke, vionekane na waweze kutoka kwenda kufanya maisha yao. Kama ambavyo mnafahamu kipaji, amini michezo ni moja katika sifa kuu ya maendeleo katika nchi yetu hii. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana vijana wenzangu ambao wameshiriki, na niendelee kuwaomba wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kushirikiana na sisi kuhakikisha tunafanikisha ligi hii, hasa ligi ambayo tunaizindua leo kufanikisha, kwa maana tutaenda nayo zaidi ya miezi mitatu, kwa sababu tukimaliza mwezi mmoja tunacheza kwenye kata, alafu tutacheza kwenye tarafa kwa almost kama miezi mitatu. Moja ya kwanza ambayo mimi hainifurahishi sana, vijana wengi hawapendi kujitoa. Kwa hiyo unajikuta kama katibu unatumia nguvu sana kuhakikisha unatafuta vijana kuwalazimisha kuja kwenye mazoezi. Changamoto sana, lakini tukitoka hapa tukatembea huko kwenye vijiwe tutakuta wamekaa tu na wanasubiri muda uende, siku iende, alafu hajagain chochote. Kwa mimi pia nitumie muda huu kuwasisitiza sana vijana wenzangu na kuwaasa tufanye mazoezi.
Ama tushiriki kwenye shughuli kama hizi. Unaweza ukaja hata ukaangalia hapa ukajifunza jambo bora, na hata jambo la kiujinga pia utajifunza kwa sababu litakusaidia usilifanye wewe kesho. Kwa hiyo ni vema ukaja ukashiriki kuliko kukaa tu utapoteza muda na hujafanya jambo lingine lolote. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa vijana. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza pia kwa watu ambao tumekutana nao, watu wengi wanapenda mchezo. Watu wengi wanapenda mchezo. Changamoto tunayokutana nayo, hatuna vifaa vya kufanikisha kucheza hiyo michezo. Lakini mbili, hatuna viwanja ambavyo ni bora vya kufanikisha kucheza hiyo michezo. Kama ambavyo unaona hata kiwanja tunachokitumia hapa bado ni changamoto sana. Kwa hiyo namna ya vifaa, namna ya uratibu wa jambo lenyewe kwa maana ya facilitation na vitu vingine, bado tunakutana na changamoto kubwa sana katika kuhakikisha tunatengeneza ligi kama hizi, ama tunatengeneza michezo mbalimbali, ama tunatengeneza mabonanza mbalimbali. Kwa sababu kuandaa haya mambo ni gharama pia. Kwa hiyo lazima ujipange kuandaa gharama hizi, uwe tayari umeshazipata, umepata wadau wamekusaidia baadhi ya vifaa na vitu vingine ili uweze kufanikisha. Kwa hizo ni moja katika changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Lakini bado ndio maana tunasema tuendelea kuwasisitiza ndugu jamaa na marafiki, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wakereketwa na wanachama, basi waendelee kushirikiana na sisi kuhakikisha tunafanikisha jambo hili, kwa sababu litaibua vipaji na litapunguza vijana wanaozurura zurura mtaani, kwa sababu ukipata vijana sita ambao wana kipaji na wakaonekana wanaweza wakasajiliwa kwenye timu fulani siku za usoni, watapunguza masuala ya kutembea tembea mtaani, ila atakuwa anaangalia muda kila saa wakaenda kufanya mazoezi, kujiboresha kwenye afya yake, kuhakikisha akiingia uwanjani aonekane bora zaidi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunapambana kutaka kubadilisha mindset za vijana wenzetu.
Kwa ninachowasa vijana wenzangu ambao wako nyumbani, mazoezi ni muhimu popote pale ulipo, kwa sababu inakusaidia kupunguza baadhi ya magonjwa mengi. Maana kuna magonjwa mengine tunayapata kutokana na kuweka mwili kutokufanyisha mazoezi, kwa sababu ndani ya mazoezi kuna vitu vingi vinapotea. Kuna baadhi ya sumu ambazo zinakuwa concentrated kutokana na vyakula tofauti tofauti ambavyo tunavitumia katika jamii. Hivyo tunapofanya mazoezi tunasaidia kuondoa zile sumu tofauti tofauti ambazo tunazipata kupitia kwenye vyakula tunavyokula kila siku.
Majina mimi naitwa David Mwashambwa, ni katibu wa jogging CHAMWINO IKULU JOGGING Sport Club. Tunawashukuru sana hawa watu wa UVCCM wilaya CHAMWINO na nampongeza sana katibu wa UVCCM wilaya CHAMWINO, Bwana Dafi Peter Dafi na wenzake timu nzima iliyoandaa mazoezi na natarajia hayatafanyika mara moja tu kwa leo, lakini hili ni zoezi endelevu ambalo litaendelea kufanyika, na kama mnavyoona hapa tumechanganyikana watu kalia tofauti tofauti, kuna walimu, kuna nini, kada zote. Kwa hiyo wote tuendelee kuwashirikisha watu maofisini ili kufanya mazoezi.
Na makusudio yetu ni kujenga utimamu wa mwili wa vijana wa CHAMWINO. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mazoezi haya kila siku, tutakuwa tunafanya mazoezi tukiratibu sisi ofisi ya UVCCM CHAMWINO. Basi tunaendelea kuwahamasisha vijana wote wa CHAMWINO, wilaya nzima ya CHAMWINO wajiunge na hii jogging. Tunatambua tupo kata ya CHAMWINO Ikulu ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaishi hapa na pia ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo basi tunaendelea kuhamasisha watu wote wa rika zote, na pia tunashukuru wale wote ambao leo wameungana na sisi kutoka ofisi ya vijana UVCCM CHAMWINO kuja kufanya mazoezi haya. Asante.